Yeye naamini kabisa amemtoa Sowah, lakini bado angetamani kuwa na Sowah. Ni mchezaji wa kipekee na naamini tangu ligi ya Tanzania imeanza hakuna mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo akafunga mabao 13. Maana yake ni kwamba huyu sio kiumbe cha kawaida. Huyu ni extraordinary player. Huyu ni mchezaji wa maajabu mno. Huyu ni mchezaji hatari vibaya mno. Huyu ni mchezaji anatisha kuliko ukoma. Huyu ni mchezaji wa kiwango cha ajabu. Yani hakuna hata maneno mazuri ya kumzungumzia Jonathan Sowah kwa uwezo na ubora aliyokuwa nao. Kwa kama Singida wametupa, na nikapewa maelekezo kwamba Singida wametupa, yani wametugia sisi Simba Sports Club, basi anastahili pongezi sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na sisi tutatoka hadharani kumshukuru kwa hilo, wala hatuoni aibu. Lakini baada ya hii taarifa kutoka, nimeona watu wengi wanachachatika.
Mmepewa bure. Mmeomba.
Sijui nani mwenye machungu hapa, ni Singida
Ah, wanasema mnapenda vya bure.
ama watu wengine ndo wanaumia sisi kupewa Sowah. Sina hakika nani mwenye maumivu makubwa hapa, lakini kama ni swala la kupewa bure, wao ndio timu ya kwanza kupewa bure mchezaji Feisal Salum Feitoto.
Nani? Enzi.
Sio zamani sana.
Ah, semaji.
Ngoja niangalie tarehe ilikuwa lini.
Kipindi hicho ilikuwa Singida United. Hadi tarehe una
Yeah. Niangalie hapa, chungulie simu, utaona vitu vizito, mtakuwa hamsalimii.
mimi nachungulia. Nitashtuka.
Utaona semaji mwalimu
Semaji na yeye yumo.
vitu vingi. Ilikuwa Julai 23 mwaka 2018.
Tofauti ni mwaka tu na tarehe. Maana pia ni Julai.
Julai 23 mwaka 2018, siku ya Jumatatu, walipewa Feisal Salum bure na Singida.
Singida United.
Walipewa Feisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure.
Okay.
Kweli?
Mwaka 92 tuliwaazima za moyoni Mogela, Golden Boy, akaenda kuwasaidia kwenye michuano ya CECAFA ilifanyika Zanzibar. Zamoyoni Mogela kutoka Simba, sisi tukawapa bure, lakini bure. Lakini wapo wachezaji wengine ambao tumewahi kuwapa bure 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 kabisa. Kwa hiyo kama ni swala la bure, wao ndio waanzilishi wa bure. Lakini kama haitoshi, tukiangalia trending ya hivi karibuni, nani amepewa wachezaji bure wengi zaidi na Singida, unamkuta yeye bwana nyuma mwiko Duke Abuye bure, Israel Patrick Mwenda bure bure, nani mwingine hapa, Azizi Andambwile bure, nani taja jina ha?
Hizo sio mkopo. Ah. Walienda kwa mkopo bana wakina Kibabage.
Bure. Nickson Kibabage bure, kocha wakapewa bure
Ah, kocha.
ha?
Kocha si walimchukua.
Milord Hamdi.
Bure kapewa. Nani mwingine bure? Tukumbushane.
Kwa hiyo wenyewe mmeona muende mkachukua.
Metacha Mnata huwa anahama na kurudi tu, leo Singida, kesho nayo ni bure. Khomeini Abubakar bure. Au umeshawahi kuona mkataba wowote wanasainiana si nini?
So wanasema kuna mkopo.
Hapana.
Kuna golikipa yule alisajiliwa Singida ili aje aende bure Yanga Afrika.
Kama
Okay.
Sijui.
walisema alisajili Yanga alafu anacheza Singida kwa mkopo.
Sisi tunamjua mwenye mbwa wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, wanatuonea wivu sisi kumpata Jonathan Sowah. Sina hakika kama tumeshampata, lakini kama tumempata Jonathan Sowah, maana yake ni kwamba wanatuonea wivu kwa sababu wanajua ubora na umuhimu wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo wanaanza kupata wasiwasi wa maisha yao kwa sababu wanafahamu Jonathan ni mchezaji wa aina gani.
Ndio maana wanaanza kulialia, na wao walipambana pakubwa kumpata Jonathan Sowah, lakini wakala za uso Jona mwenyewe amechagua kuja Simba Sports Club.
Wamemkataa.
Alisema babake mlezi na nini, akasema Yanga pia ni nyumbani,
Ana nidhamu, wanasema injinia baba yake, Yanga nyumbani kwao.
Yale yalikuwa ni maneno tu ya kumpelembeja.
maneno ya kwenye kanga
Jonathan Sowah ameichagua Simba Sports Club. Kama ni kweli, I'm not sure. Hapa nazungumzia tetesi.
Wamethibitisha, lakini Singida wamethibitisha.
Singida.
Sasa la kwanza ni wivu, wanaotuonea wivu sisi kumiliki mali ya aina ile ya Jonathan Sowah. Just imagine kwenye timu yako una Jonathan Sowah, alafu una Elie Mpanzu, alafu una mchezaji ambaye amecheza Club World Cup, chini yao yuko Jean Charles Ahoua, namba 6 yuko hapa chini, alafu kuna Kagoma, alafu kuna kaka yake na N'Golo Kante. Wataacha kuogopa unadhani? Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inafanya wao wapate maumivu, na sasa wanaumia mwili mzima kila wakikumbuka Jonathan Sowah. Lakini sababu ya pili inawafanya wapate mateso ni uoga. Uoga kwa maana ya kwamba wanaogopa sasa kama Singida amepata ujasiri wa kutupa mchezaji sisi bure, maana yake ni kwamba wao tunakwenda kukata mrija wao wa kupata wachezaji bure. Zamani walishazoea, wametengeneza kamfereji wachezaji kuja bure kutoka Singida kwenda nyuma mwiko. Sasa wanaona kama Singida anaweza kupeleka mchezaji Simba Sports, maana yake sisi mrija wetu, mfereji wetu utakwenda kuzibwa rasmi. Ndio maana wanapata uoga. Sijui mnaelewa eh? Hiyo imewaingia akilini. Huo ndio uoga wao. Lakini uoga wao unakwenda mbali zaidi ya kwamba itafika siku sababu wao pale Singida walikuwa ni kama shamba la bibi. Yaani wanayemtaka wanamchukua. Yaani ni simu moja tu. Eh bwana wewe nani sijui? Hebu panda ABC hapo, tutakupokea Ubungo, njoo ujiunge Simba Sports. Walikuwa
Yanga
walikuwa wamefikia hatua hiyo. Wanaiona ile kama Yanga B fulani hivi. Eh bana wewe kocha sasa sikiliza. Hebu chukua nani hapo, chukua gari hapo, njoo mpaka Dumila tutakupokea. Walikuwa wameshafikia stage hiyo. Sasa kitendo cha sisi kuingia pale na kuchukua mali ya maana imewaogopesha kwamba itafikia siku sisi kuna mchezaji tunamtaka, alafu na Simba wanamtaka, watakwenda Simba Sports. Kwa hiyo ule uwepesi na ule urahisi wa sisi kuchukua mchezaji Singida utakuwa umefia hapo. Ndio sababu ya uoga waliokuwa nao. Lakini sisi tuwaambie tu kitu kimoja. Kama ni kweli tumemchukua Sowah, basi sisi tumechukua mali iliyokuwa thabiti kweli kweli ambayo tunaamini itakwenda kutusaidia. Lakini wapo wanaokwenda mbali zaidi. Ana nidhamu.
Mkorofi,
Sisi Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Haruna Moshi Shaban Boban, akakaa Simba miaka 8 safi kabisa. Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Jonas Gerald Mkude miaka 15. Kila siku waandishi mlikuwa mnamwandika tu, mtovu wa nidhamu, mara sijui mlevi, mara sijui nini, lakini 15 years Mkude ameishi Simba Sports Club.
wao miaka miwili wamemshinda.
Sisi Simba Sports Club tumeishi miaka 2 thabiti na Bernard Morrison mpaka alipomaliza mkataba wake. Kwa sisi ni wataalamu
kwa nidhamu
wa kuishi na watu ambao nyinyi mnahisi hawana nidhamu. Lakini unaweza kukuta mchezaji huko nje anaonekana hivyo, lakini ndani ya kambi akawa ni mtiifu kweli kweli. Kwa sisi hata kama atakuja kweli, maisha yake yatakuwa mazuri. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja. Inawezekana kama ni kweli Sowah amekuja bure Simba Sports Club, lakini gharama ya kumlipa Sowah mwenyewe personal, gharama zake ya kumlipa inazidi gharama ya wachezaji wote wa nyuma mwiko waliosajiliwa msimu huu na walioongezewa mikataba.
kweli. Semaji hapo unatupiga sasa.
Kumlipa tu Sowah.